Abiria zaidi ya 200 waliokuwa wakisafiri kutoka Mpanda kwenda Tabora, Mwanza na Arusha wamekwama katika eneo la mto Msima nje kidogo ya kijiji cha Iyonga kufuatia maji kufunga barabara ya Mpanda Tabora. Abiria hao wamekwama kwa siku ya tatu na kusababisha foleni ya mabasi na malori ya mizigo katika eneo hilo. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Ni abiria ambao wengi wao ni akina mama na watoto wakiwa wamekaa eneo hili kwa takribani siku 4 kutokana na kukatika kwa mawasiliano ya barabara baada ya mto Msima kujaa maji, hatua ambayo imepelekea adha kubwa kwa abiria.
Tumekuta mvua imenyesha, daraja halipitiki, maji yameenda mpaka juu ya daraja, magari yamekwama, yako zaidi ya 30 na kitu. Sasa tumelala kwenye gari. Sasa tangu juzi tuko kwenye usafiri wa kuelekea Mpanda. Angalia mpaka sasa hivi hapa wako watu wengi wamerundikana, wengine watoto mpaka juzi, wengine wameugulia njiani hawajapata msaada wowote. Sasa serikali iangalie jambo hili ili kuweza kuwasaidia wananchi.
Yani kazi, yani kwa kweli tunapata tabu sana. Tumepata tabu, tumepata shida sana kama jinsi mnavyoona.
Sasa hivi kwanza nawahurumia wakina mama ambao wana watoto wadogo. Mpaka sasa hivi wamezidi kuteseka, watoto hawana chakula, wakina mama wameishiwa maziwa, hawawezi kunyonyesha watoto. Yani imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Abiria wengine wakaenda mbali zaidi juu ya changamoto hizo.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, miundombinu haieleweki wala haitabiriki. Hali ni mbaya, tunateseka na watoto barabarani hapa. Siku 5 leo toka Jumanne mpaka leo tuko barabarani na watoto.
Muda mrefu sana. Wa Kigoma wametuacha, wameondoka, wametuacha pale. Wa Mwanza wameondoka, wametuacha. Lakini sisi tu ndio tunateseka. Behewa moja tu limeshindikana kufikishwa Mpanda. Sisi tutaishije sisi? Tunachomtegemea yeye.
Na watu wana maisha magumu. Kama unapozungumzia watu wamekuja na mabasi hapa na watoto wamelala nje na hatujui tunatoka lini na njia hapa haimo.
TBC imeshuhudia baadhi ya watu wakitembea kwa mguu kutokana na magari mengi kukwama, huku moja ya gari kubwa lililojaribu kuvuka kunusurika kutumbukia baada ya kukosa mwelekeo. Kutoka hapa mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.